Naam, karibu kwenye channel ya Digarts Media, mahala ambapo tunakuletea taarifa za michezo mbalimbali. Kumbuka leo ni Yanga Day, tunakwenda kuchambua soka na wanayanga. Digarts Media tumefunga safari ya moja kwa moja mpaka hapa mitaa ya Miyomboni ambapo almaarufu kibanda kinaitwa Kwa Mkapa. Hapa tutakwenda kuzungumzia mwenendo wa Yanga Day pamoja na mashabiki wa Yanga, lakini tutachambua kikosi cha Yanga, pia tutakwenda kuchambua na matokeo yatakayotokea baada ya Yanga kucheza dhidi ya Bandari FC kutoka pale Kenya. Asante sana, jina langu ni Sadiki Bukuku. Naam, karibu kwenye uchambuzi wa kipindi cha kwanza. Ikumbukwe leo ni Yanga Day. Mashabiki wa Yanga wameenjoy kwenye kipindi cha kwanza wakiwa mbele kwa goli 1-0. Nipo na shabiki hapa, atatuambia yeye ni shabiki wa timu gani, pia tutakwenda kuchambua kuhusiana na kipindi cha kwanza. Bwana, karibu sana.
Asante sana bwana. Kwa majina naitwa Melkizedeki, ni shabiki wa Yanga na pia ni mdau wa michezo.
Ya, shabiki wa Yanga, leo ni siku yenu. Kipindi cha kwanza kimemalizika, yapi maoni yako?
Mwalimu ana timu nzuri, ameweza kuandaa wachezaji vizuri. Tukiangalia kipindi cha kwanza amekuja na mfumo mzuri, wamekuwa wakipress kwa juu na mpira ulikuwa una spidi nzuri, na pia nimeweza kuona baadhi ya wachezaji wakionyesha vile ambavyo walikuwa navyo, mfano mfungaji wa goli la kwanza, nafasi ambavyo jinsi alivyokuwa kujiposit kwenye nafasi, lakini pia mpigaji namna alivyo receive mpira, alivyoangalia engo akaweza kupiga dropping balls, ilikuwa ni vizuri sana.
Unaonaje kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, kwa hususan wale wageni ambao wametambulishwa leo, akiwemo mmoja wapo aliyefunga goli la kwanza akiwepo Celestine Okwa?
Kwa wachezaji quality ni nzuri, lakini pia hatuwezi kuongea kwa mechi moja. Tunahitaji tuone wakicheza baadhi ya mechi zaidi, mechi tatu, mechi nne, ndipo tutakuja kujua kwamba wachezaji wako vizuri. Lakini kwa mechi ya leo wachezaji wamecheza vizuri kabisa. Ukimwangalia Azizi Andambwile, mipira yake mirefu ilikuwa vizuri sana. Chemistry ya wale mabeki wawili wa nyuma, tunaangalia quality ya Israel Mwenda pamoja na Farid Musa kule pembeni, walikuwa wana overlap vizuri, wanapiga wanafika kwenye flanks vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho nimeweza kukiona. Kiungo cha katikati namba 8, namba 10 wamefanya was wonderful, lakini zaidi na zaidi nimeona bwana mdogo Shekhan.
Yeah.
Shekhan amebadilika kabisa, uwezo wake wa kupasi mipira, he's a good passer, wonderful talent.
Kwa hiyo unaweza kusema mchezaji wako aliyekuvutia kwenye kipindi cha kwanza ni huyo Mtanzania Shehe.
Yeah, alikuwa Shekhan, lakini pia credit ziende kwa Andambwile, uwezo wa kupiga pasi ndefu, wonderful.
Asante sana. Huyo ni shabiki wa Yanga, yeye anasema kwa mchezaji aliyemvutia zaidi ni Shekhan, mchezaji wa Kitanzania ambaye ni raia wa Zanzibar. Lakini pia tamasha tuame kidogo, unajua haya matamasha ni full burudani.
Ndio.
Tumeangalia burudani kwa upande wa mechi kipindi cha kwanza, lakini kuna burudani ambazo zilikuwa zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Ikumbukwe Simba wao walikuwa na burudani na msanii Mbosso, lakini Yanga nao walikuwa na Zuchu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa upande wako, nani ambao unaona kabisa huyu ametisha?
Kama ni kupishana hawajapishana sana, lakini nimependa ubunifu ambao wanamuziki ambao wamekaribishwa kwenye tamasha la Yanga, especially Zuchu amekuja na style ya kipekee, lakini pia confidence nzuri, wonderful performance, ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Kwa hiyo umefurahi, umeenjoy?
Nimefurahi sana, nimeenjoy.
Okay, asante sana, shukrani.
Shukrani.
Hiki ni kipindi cha kwanza ambacho Yanga ameonyesha kucheza kwenye kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Basi tutasubiri mpaka kipindi cha pili kuwa kitaishaje, kwamba je, Bandari anaweza kuja kufanya comeback au Yanga ataendeleza kuongezea ushindi wake. Ni Digarts Media ambapo tuko live hapa hapa kwenye kibanda almaarufu Kwa Mkapa, mitaa ya Miyomboni. Asante sana, usisahau kusubscribe. Jina langu ni Sadiki Bukuku.
Wamelinda eneo lao, lakini wamepoteza mpira. Conte. Mudathir Yahya. Baka. Mohamed Hussein Zimbwe.
Ya, asante sana wewe ambaye ulikuwa unaifuatilia Digarts Media. Tulikuwa hapa Miyomboni, hapa Mbalizi, ambapo tulikuwa tunashuhudia mechi ya Yanga Day. Ilikuwa ni siku ya wananchi kufurahi, ilikuwa ni siku ya mtoko wa wanajangwani. Leo walikuwa na mechi yao, mpaka sasa imemalizika kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Celestine Okwa dakika ya pili tu ya mchezo, na hilo ndilo lililodumu mpaka full time. Niko na shabiki wa Yanga ambaye nilikuwa naye katika kipindi cha kwanza kuhakikisha tunakuchambulia soka ulio bora kweli kweli. Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Tumeangalia kipindi cha kwanza kimeisha, lakini pia kipindi cha pili kimeisha vile vile. Vipi mtazamo wako kwa hii mechi ya Yanga?
Cha kwanza ni msifu mwalimu wa Bandari, alikuja kipindi cha pili kwa heshima kujua kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini pia klasi ya wachezaji alionao yeye na klasi ya wachezaji wa Yanga ni tofauti, ni klasi mbili tofauti. Nidhamu yao uwanjani, uwezo wa kufika katika maeneo husika ndio umeamua kipindi cha pili kutokutuona bao lolote.
Ikumbukwe zimefanyika sabu za haraka haraka pale, tunaona Mudathir anaingia, lakini pia ameingia Balakonte ambaye ndiye anaonekana ni kiungo ambaye wanayanga wengi mlitarajia kumuona akicheza leo hii. Vipi kwa upande wako, umeridhika na kiwango chake?
Balakonte ameonyesha kwa dakika chache ambazo amezipata. Ni kiungo mzuri, kiungo wa ulinzi mzuri ambaye anafanya zile kazi zake ambazo ni mama, tunasema basic roles katika uwanja. Ni kiungo ambaye sio ni kiungo ambaye tunasema ni anaye stuck, anabaki nyuma ya mabeki wawili, ana uwezo wa kuunganisha timu vizuri, kupiga uwezo wake wa kupiga pasi. Ni jambo zuri kwa kiungo kama yeye wa ulinzi, na timu yoyote inatamani kuwa na kiungo kama yeye.
Hapo hapo shabiki, tumetazama hii mechi lakini inaonekana eneo la katikati ndipo ambapo Bandari walipata mwanya, hivyo Yanga wameteseka sana kipindi cha pili. Unafikiri vipi kwa upande wako, au unashauri nini kuelekea dabi ya Kariakoo hapo tarehe 16?
Kipindi cha kwanza mwalimu wa Yanga aliweza kuwin Bandari kwa kuwa na viungo wengi wenye class kubwa katikati, na ni viungo ambao walikuwa na uwezo, ni mapasa wazuri, wanafika miguuni, they are well defending, wana uwezo wa kukaba kwa pamoja. Sometimes tulikuwa tunaona timu ilikuwa inaenda diagonal, inakaba watatu watatu, wawili wawili, wana uwezo wa kufika. Lakini kipindi cha pili aliingiza kikosi ambacho kimejawa na asilimia kubwa ya walinzi, lakini pia na mawinga. Maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya viungo ambao walikuwepo tulikuwa tunamuona Dumbia. Ni kiungo mzuri, ana uwezo wa kuskani timu, ana uwezo wa kupiga pasi, lakini kuja kwenye eneo la ulinzi kidogo kulikuwa ni changamoto. The same kwa Mudathir Yahya, ni kiungo mzuri, namba 8 nzuri ambao ana uwezo wa kupiga pasi, wa kukaa kwenye position, kuona ni wapi afike, ni wapi asiende, arudi, akakave wapi. Lakini ukija kwenye defensive ni kidogo alikuwa kuna namna, alikuwa kuna baadhi ya vitu anavikosa.
Ya, huyo ni shabiki wa Yanga anasema kwamba kipindi cha pili Yanga walikuja na mfumo wa kujilinda zaidi, ndipo walipoipa nafasi timu ya Bandari kutawala soka. Swali lingine, shabiki wa Yanga, ni matamasha mengi mmefanya Tamasha lipi ambalo limekuvutia zaidi katika matamasha yote uliyoyashuhudia?
Nahisi tamasha la msimu uliopita. Tamasha la msimu uliopita lilikuwa ni tamasha moja bora sana kwa upande wangu. Ni kwa sababu maandalizi, lakini pia promotion ambayo tuliifanya, lakini pia hata ule muitiko wa watu tulijaza Benjamin Mkapa, lakini pia na Uhuru pale watu walikuwa wamejaa wa kutosha. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi ni kati ya tamasha ambalo lilikuwa na mvuto mkubwa, lakini pia na mashabiki waliweza kujitokeza kwa asilimia kubwa.
Unafikiri kwa mwaka huu mmefeli wapi? Kama unasema la mwaka uliopita ndio lilikuwa bora zaidi kuliko la hii leo.
Nahisi ni mwingiliano wa michuano ya chani hapa katikati, kwa hiyo vilabu havikupata nafasi kubwa ya kupromote ya matamasha yao. Kwa hiyo nahisi wangepata muda zaidi wa kupromote matamasha yao na muda mwingi zaidi kwa ajili ya maandalizi, nahisi tamasha lingekuwa zuri zaidi.
Unaiona wapi timu yako?
Malengo ya timu ni kufika group stage, lakini kwa aina ya timu ambayo tulionayo sidhani kama ni timu ya group stage. Ni timu ambayo imekamilika na ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya group stage, kwa maana ina wachezaji wazuri sana.
Tukiachana na malengo ya timu yako, tukio gani ambalo leo limekuvutia, yani ukafurahi hivi unarudi nyumbani unaona kabisa hapa kweli kama shabiki wa Yanga nimeenjoy? Tukio gani ambalo limekufurahisha zaidi zaidi?
Ni soka safi ambalo nilishuhudia kipindi cha kwanza. Kuona wachezaji wakicheza kwa spirit kubwa, wakiweza kuonesha talents ambazo walizonazo, uwezo mkubwa wa mwalimu kwenye mbinu zake na namna wachezaji walivyokuwa wanazi implement kwenye kiwanja. Ni jambo kubwa kwangu, na nahisi hii timu ikipata muda zaidi, miezi mitatu minne, tunaweza tukawa na timu bora zaidi.
Asante sana. Huyo ni shabiki wa Yanga anasema ameshuhudia burudani yenye ubora kweli kweli, hususan kwenye kipindi cha kwanza. Tukiwa tunaendelea kwenye kuchambua tarehe 16 tuna Simba dhidi ya Yanga. Unaiona wapi timu yako, au unaweza ukanipangia kwa jinsi ulivyoiona leo Yanga yako, unaweza ukanipangia ile first 11 ambayo unaona kabisa mwalimu hapa hawezi akachenga?
Kwa game ya Simba na Yanga ni dabi haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Ni game ambayo ni ngumu ukizingatia maingizo mapya katika timu zote mbili, Yanga na Simba. Nahisi itakuwa ni game ya ushindani, lakini kwa kikosi changu golini nitamweka Diarra. Wale mabeki wawili wakati nitamweka Baka pamoja na Jobu. Mbavu ya kulia na kushoto nitampa Mohamed Hussein, nitampa pia na Edmund John mbavu ya kulia. Lakini katikati ningependa sana nimuone Balakonte katikati, nimuone Dumbia, lakini pia nimuone na Ekoa. Winga kule nimweke Pacome, Mzize, nimalizane na Dube.
Ya, hicho ni kikosi cha shabiki wa Yanga ambaye yeye anazidi kutamba na Yanga yake, leo wameshinda. Shabiki, wewe unajua wakati nafuatilia Yanga Day, kuna kitu ambacho wakati tunafuatilia burudani, ile performance ya msanii, tukiachana na mechi yenyewe husika dakika 90, lakini kuna burudani ya msanii Zuchu, lakini kuna kile kitu ambacho aliingia nacho, mimi kwa kweli jina sijui wala sikielewi. Vipi kwa upande wako, kile ni kinini kama wewe shabiki wa Yanga?
Lile lilikuwa ni yai. Maana yake ni kwamba amezaliwa Yanga na ni shabiki mpya wa Yanga, nahisi ni uzao mpya. Yeah.
Kumbe namaanisha kwamba amezaliwa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo Zuchu amezaliwa Yanga.
Amezaliwa Yanga kwa mara ya kwanza tena.
Safi sana.
Asante sana.
Nimeipenda. Na vipi? Mbosso yeye aliingia kivyake.
Mbosso alikuja na Mad Max. Alikuja na Mad Max na magari mengi.
Kuna copyright popote pale?
Hapana, hakuna copyright kabisa.
Na Zuchu?
Wonderful performance.
Kwa hiyo wametisha.
Wametisha wote.
Yeah, huyu ni shabiki wa Yanga. Yeye anasema kwa performance ya wasanii ambao wametumbuiza kwenye matamasha yote mawili, kwa maana hiyo Simba na Yanga, kwamba wote wametisha. Asante sana ambaye ulikuwa unaendelea kutufuatilia Kipindi ilikuwa ni kibanda kwa kibanda. Ikumbukwe Simba Day tulianza, kisha tukaja na Yanga Day, na hapo tunasubiria tena Simba na Yanga. Endelea kutufuatilia Digarts Media bila kusahau kusubscribe. Jina langu ni Sadiki Bukuku. Umetisha sana wewe ambaye umeifanya Digarts Media kama ndiyo channel yako pendwa. Asante sana. Ya, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Digarts Media. Tulisema leo tuko live hapa kwa Mkapa, kibanda cha Mkapa ambapo almaarufu mitaa ya Miyomboni. Nimempata shabiki mwingine, yeye atatuambia ni shabiki wa timu gani. Bwana, mambo vipi?
Safi mwana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Joshua.
Okay, jina lako?
Naitwa James.
Naitwa James.
Yeah.
Vipi mtazamo wako mechi nzima? Tumeangalia kipindi cha kwanza na cha pili, bila kusahau na performance za wasanii mbalimbali.
Yeah, mtazamo wangu kwa upande wa mechi ilikuwa nzuri so far, wote wamecheza vizuri. Kwa upande wa Yanga wamecheza vizuri hasa kipindi cha kwanza. Kwa upande wa Bandari na wenyewe wamecheza vizuri. Vipindi vyote viwili naweza nikasema, maana tuseme Yanga kipindi cha kwanza walikuwa wanashambulia sana kipindi cha kwanza. Ile speed ya Ekoa na wengine akina Maxi so far ilikuwa nzuri.
Na vipi kipindi cha pili? Mmeshindwa kushambulia kama ambavyo mlianza mwanzo?
Ya, kulingana na mabadiliko, kwa sababu kocha akiingia, maana kocha naye aliwasoma wachezaji wa Yanga, mbinu zake akazisoma, aliangalia kipindi cha kwanza amefeli wapi, ndio maana kipindi cha pili akaamua switch mfumo. Bandari wamecheza vizuri.
Yupi mchezaji wako pendwa kwa mechi nzima ambaye umeona amekufurahisha siku yenu leo Yanga Day?
Ni Celestine Ekoa aliyefunga goli.
Ya, asante sana. Huyo ni shabiki wa Yanga, anasema mchezaji aliyemvutia zaidi ni Celestine Okwa ambaye amefunga goli dakika ya pili. Tuhamie kwa upande mwingine, tumeangalia burudani ya Zuchu pamoja na wasanii wengine. Ni kipi sana kilichokuvutia kwenye zile performance za wasanii tofauti na dakika 90 za mchezo? Kwa upande wa Zuchu,
Amefanya bonge ya performance nzuri.
Zuchu na Mbosso, yupi amekufurahisha zaidi?
Kwa hapo ni wote walifanya vizuri. Mbosso alitumia nafasi yake vizuri na leo Zu ametumia nafasi yake vizuri. So far wote wamefanya vizuri.
Kwa hiyo hata watani wako uliwafuatilia.
Ya, niliwafuatilia sana.
Safi sana. Big up. Yeah, huyu ni shabiki wa Yanga, yeye naye anasema wote wametisha, wako vizuri kwa upande wa wasanii, lakini kwa upande wa wachezaji naye anasema kikosi chake bado ni kigeni, hivyo kocha ana kazi ya kuendelea kukiweka katika muunganiko. Asante sana, jina langu ni Sadiki Bukuku. Yeah, asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini tunasema kwamba siku zote adui muombee njaa. Leo hii nimekutana tena ndani ya ukumbi huu wa Mkapa almaarufu unaopatikana hapa Miyomboni. Kipindi ni Kibanda kwa Kibanda, timu ya Digarts Media. Yeye atatuambia ni shabiki wa timu gani, kisha atatupa tathmini yake. Habari ya kazi, umeshuhudia mechi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Salama kabisa. Mshuhudia mechi. Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, kwa majina kabisa naitwa Michael Anderson Mwasenga. Ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Ya.
Bwana Michael, leo Yanga walikuwa wanacheza, wewe umekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kuwacheki watani zangu kwa sababu lazima niwacheki watani zangu kwa sababu tarehe 16 tuna jambo nao.
Una jambo lao?
Ya.
Vipi, umewaona? Wanakuambia ukiangalia tulikuwa tunaongea na mashabiki hawa watani zako hawa, wanakuambia wenyewe wana Celestine Okwa.
Sawa.
Wewe unafikiri ni mchezaji gani ambao unajivunia kwamba hiyo tarehe 16 hawezi kuchomoka?
Ya, kwanza kabisa nawapongeza Yanga kwa ushindi wa leo. Kwanza kabisa mchezo umenifurahisha sana sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi ya kuvuta ni kuvutane. Mpira ulikuwa ni wa kasi.
Lakini nashangaa kipindi cha pili game ikawa tena limesha gawa nusu kwa nusu, limeshapoa. Inawezekana ikawa ni mtego kwa Simba au wamefanya makusudi ili sasa wasijue wakali ni na nani.
Mchezaji ambaye anasemwa zaidi na kuimbwa zaidi ni Pacome Zouzoua, hajacheza leo hii. Huogopi kwamba hiyo tarehe 16 yawezekana wameweka kama akiba?
Inawezekana, ndio maana nimetangulia kusema Yanga baadhi ya wachezaji hawajacheza, Pacome hajacheza. Yaani maana yake inawezekana kwamba ni mtego kuwa kwa Simba, kwa sababu kipindi cha kwanza wamecheza kwa kasi.
Okay, asante sana. Huyu ni shabiki wa Simba anasema yawezekana utakuwa ni mtego. Tulikuwa hapa hapa mitaa ya Miyomboni kwenye ukumbi au kwenye kibanda cha almaarufu kwa Mkapa. Asante sana, mmetisha sana wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia. Big up sana, asante sana.